Tunaenda moja kwa moja, mimi na wewe. Tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kushuhudia mahafali ya kidato cha sita. Ndugu zetu, vijana wetu, watoto wetu wanaagwa siku ya leo kidato cha sita. Na nia yetu, dhamira yetu ni kukuletea matukio yote kupitia Come TV Tanzania. Ninayekuongozea matukio haya niite Mr. Kam. Moja kwa moja tunaelekea kwenye kituo cha Excellence. Karibu.
Watupie nyingine tena hapo hapo. DJ nakuamini. Aha. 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 Haya. Twende. We. Kama hatujaweka mtu kati utaniambia. Twende. Twende.
Walimu wetu wote, kusahau hatuwezi, kukuza taaluma yetu na desturi yetu enzi.
Gani ukisikia kwa mwalimu unajua mwalimu amkatia tamaa?
Mtu mweusi akili nyeusi. Wewe ni sifuri inayotembea. Huyu jamaa anafanana na Brigadia Marwa Waitara. Ukimwangalia
Pamoja na mengi tuliyokwisha kuyatazama na kuyasikiliza, tunapata nafasi ya kumsikiliza mgeni rasmi wa mahafali ndugu John Titus, kaimu meneja wa CRDB Bank tawi la Mbulu, akiwaasa kama si kuwasihi wanafunzi wa kidato cha sita juu ya kuwa na maadili mema pindi wanaporudi majumbani.
Katika hilo hilo la kuwa raia wema, basi muwe wastaarabu jamani. Ustaarabu unaambatana na heshima kwa wakubwa na wadogo. Mnaona hapa wazazi wenu wapo, walimu wenu wapo, viongozi wakubwa wakubwa wapo, kwa sababu hao walikuwa ni wastaarabu. Kupitia ustaarabu wao ndio maana tumekuja sisi. Sawa jamani, kwa sababu kama wasingekuwa wastaarabu pengine tusingekutana mahali hapa. Katika hilo naomba pia mlizingatie. Kingine, mwache mambo ya kihalifu. Uhalifu haulipi. Usiwe kibaka, usiwe na tamaa ambazo zitakuingiza katika mambo ambayo unaweza ukakutana na vyombo vya sheria, unaweza ukakutana na wale wanaochukua sheria mkononi. Maana siku hizi ukiiba watu wanaanza na wewe, wale ambao wako karibu, mpaka vyombo vya sheria vije, uende tayari wameshakuwasha na moto kabisa wa kutengeneza mshikaki hapo, inakuwa sio safi. Kwa hiyo vitendo vya uhalifu mkae navyo mbali. Kikubwa kingine katika hiyo hiyo, mkawe msaada kwa wazazi wenu na walezi wenu. Maanake ya kwamba muwe na matumizi sahihi ya kile ambacho mmekipata hapa shuleni. Kama unaenda kulima, basi ulime tofauti na mzazi wako. Kama ulikuwa unafuga, ufuge tofauti na ufugaji wa mzazi wako, sababu huenda kama mzazi wako elimu hajaipata ya ufugaji, maana kuna kilimo hapa, si ndio? Mambo yale ya uchumi wa familia, basi ukawe tofauti. Lakini utakapofanya mambo tena ukaenda kuwa mzigo, unamletea stress mzazi au mlezi, matokeo yake yanakuwa sio mazuri, sio mazuri kabisa.
Vile vile mgeni rasmi ndugu John Titus amewaeleza wanafunzi wasipende kuiga maisha ya watu, kwani kila mtu anayo maisha yake.
Kaepuke sana anasa na maisha ya kuiga. Naweza mkaniona mimi na maisha yangu kataka kuwa kama mimi, lakini huenda ukawa yale si maisha sahihi. Usiige. Iga vile vilivyokuwa vizuri, vile vibaya unawachia mwenyewe. Kuna wale walikuwa wanasema nini, ule walikuwa wanaigiza hapa, ule wimbo wao unaitwa nini? Mapozi, mapozi, eh? Jamani, zile ni artificial things, msiige. Lakini kama kuna vitu vizuri katika yale mapozi, basi mfanye hivyo. Sawa jamani, mjiepushe na makundi yasiyokuwa na tija, kwa sababu tukisema makundi unaweza ukakimbia hata yale makundi ambayo yanazalisha. Makundi ambayo tunataka nyinyi msifungamane nayo ni yale ambayo yanaelekea katika uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria na kila kitu.
Mrs. Peter Sule ni mwakilishi wa mkurugenzi wa taasisi ya Excellence Education Center.
Amesema kituo cha Excellence kimesajiliwa kwa namba P5584 mwaka 2018 na usajili wa kidato cha sita umekamilika mwaka 2022, ambapo mwaka huu kidato cha sita ni mahafali yao ya tatu.
2018 ndio mwaka tuliopata usajili wa P 5584 kama tunavyoona imeandikwa hapo kwenye ukuta. Ya kwanza iliyofanya mitihani mahali hapa ilikuwa 2018. Tukaendelea mpaka na sasa na tukapata usajili wa form 6 2022. Kwa hiyo hao wanaomaliza mahali hapa kwa kituo hiki cha hapa ni mwaka wa tatu. Lakini ni mahafali ya 15, maana tulishaendelea huko nyuma. Lakini kwa maeneo haya ni mahafali ya tatu na shule kupata usajili kwa kidato cha sita. Kwanza kabisa nimtambue mkurugenzi, mimi ni mama mkurugenzi Mrs. Peter Sule. Nimtambue Peter Sule ambaye amebeba maono haya toka 2008 akaanzisha kituo hichi. Mimi nilisapoti, niliunga mkono. Niwashukuru wazazi na pia niwapongeze wazazi ambao wametuheshimisha, wametuletea wanafunzi mahali hapa. Ndio tunaona leo wametii, wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja kuwaona watoto wao wakoje, walivyofundishwa, na wameona fani mbalimbali tulivyoviandaa mahali hapa. Wameona watoto wao hawajafanya kazi bure. Ninaomba wazazi na wageni waalikwa, mnaona watoto hawa wameandaliwa vizuri kimasomo na kila aina ya matendo mazuri. Naombeni mfikapo muendako zaidi, naombeni tangazeni shule yetu, muisemee vizuri huko na mpende majirani zenu huko mnakoenda, walete watoto wao. Na kwa mfano zaidi, Mwalimu Karenge hapa ambao ndio mkuu wa kituo ametokana na hii kituo, jamani, tumpongeze. Kuna Madam Vero naye ametokana na hii shule, kama yupo mwingine kabisa ambaye sijui nimtajaje. Mama mkurugenzi mmoja ametokana na hii shule jamani. Nilirisiti hapa hapa kama wengine wanavyorisiti jamani, nilisota hivyo hivyo. Mtambue kwamba hii shule sio mchezo mchezo. Sasa hivi ni mkurugenzi, si mnaona? Ningekuwa mama wa nyumbani kama sijasoma hapa.
Naye mzazi rasmi katika mahafali ya kidato cha sita Bi Amina Mustafa, mkazi wa Babati Manyara, amesema wanafunzi wanaporudi nyumbani wanatakiwa waige mambo mema na wakawe mfano kwa wazazi pindi wanapokuwa manyumbani.
Mimi naitwa Amina Mustafa kutoka kijiji cha Duru ambapo ni Babati vijijini hii. Mimi kwa kweli nimeona mengi kutoka shule hii, ambao akiwepo watoto wa ndugu yangu wamesoma sasa hivi wako vyuoni. Kwa hiyo naomba wazazi tujihimu sana tena sana, tusikae na watoto nyumbani, tusibweteke. Watoto kesho na kesho kutwa wanakuwa vuta bangi, wasichana wanaenda kutuletea watoto ambao wajukuu tusiwategemea. Kwa hiyo naombeni tujitahidi. Hamna kitu tusichokiona hapa, taaluma zote zikiwa sanaa pamoja na mambo yote. Hakuna daktari atakayeweza kujitokeza bila kuwa na elimu. Elimu ndio kila kitu. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Mzazi hawezi akakupa urithi, hata akikupa urithi utaisha, lakini urithi wa elimu hauwezi kuisha kamwe. Sije mkaenda kijijini mkaanza kufanya mambo ambayo hamjafundishwa hapa shuleni. Naombeni mzingatie yale mlioweza kusomeshwa hapa shuleni na muyaige yakiwa mazuri, tusije mkatuletea mambo ambayo ya kuweza kutuzalisha sisi wazazi. Kesho na kesho kutwa unaambiwa mwanafunzi amesomea shule fulani, lakini kumbe shule yenyewe ina maadili mazuri, ila mtoto ameenda kuiga mambo ambayo yasiyomfurahisha Mwenyezi Mungu. Tuige. Akiwa Mkristo aige vitabu vya dini yake, akiwa Muislamu aige vitabu vya msahafu vinasemaje.
Msimamizi wa kituo cha Excellence Education Center amesema wanafunzi wameandaliwa vyema na walimu wao, hivyo hawana wasiwasi na matokeo ya kidato cha sita.
Naitwa Mwalimu Kidahalo, ni msimamizi wa kituo cha Excellence. Vijana wetu tumewaandaa vema, na ndiyo maana hata leo hii mnavyowaona, ndugu mwandishi, tangu umefika, Shughuli zote umeiona. Kwa mkurugenzi mkuu wa kituo pamoja na msimamizi wa kituo pamoja na walimu wote, tumekuwa na umoja katika kuwajenga watoto wetu. Ndio maana hata leo hii kila mmoja alishuhudia, iwe mzazi, iwe mgeni mwalikwa na watu wote waliowakuta hapa. Ulivyoona maandalizi ya leo yalivyokuwa vizuri, ndivyo ambapo picha ya pili unaiona amba bado hajaonekana. Baada ya tarehe 6 kufanya mtihani na baada ya matokeo haya, hili litakuwa zaidi. Tuna mategemeo makubwa ya kufanya vizuri zaidi. Zote ambazo ni za kielimu na imepata usajili wa namba P5584, ambapo shule yetu ina combination zote za advance pamoja na olevo ama kuanza kidato cha kwanza, hasa tukizungumzia form 2 na form 4 na form 6. Kwa hiyo shule iko vema, imesajiliwa na baraza la mtihani. Ni shule pekee ambayo inafanya vizuri sana.
Naombeni muambie kwamba kuna shule nzuri huku tunawatengeneza watoto. Mtashangaa matokeo mwezi wa 7 yanapotoka wanaenda vyuo vikuu, na wengi walishaenda vyuo vikuu na ni watumishi wa serikali.
Tuwasikilize watahiniwa wa kidato cha sita wanavyozungumza kuhusiana na maandalizi ya mtihani wao wa kidato cha sita ifikapo Mei 6 mwaka 2024.
Kwa majina anaitwa Elisha Fabiano Israeli. Mimi nimejiandaa vizuri na mtihani wangu wa kidato cha sita ambao natarajia kufanya siku ya tarehe 6 mwezi wa 5, kwa kufanya revision nyingi, lakini pia kwa kufuatilia vile ambavyo walimu wangu wananielekeza huko darasani. Nashauri walimu wangu pamoja na wazazi ambao walikuwa pamoja nasi kwa kipindi chote tokea nimefika katika mazingira haya kwamba wazidi kuwa na huo moyo wa kuwatengeneza vijana katika njia ya elimu, ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri, lakini pia tupate wasomi ambao watakuja kulishikilia taifa hili la Tanzania na maendeleo kuweza kusogea mbele. Lakini pia nawapenda kuwashauri wazazi kwamba waweze kuwaleta wanafunzi mahali hapa, kwa sababu kuna kitu ambacho ni cha muhimu zaidi katika haya mazingira, ambako ni elimu. Tumefuata elimu, kwa hiyo kweli elimu inatolewa, walimu wetu wamebobea na wanafanya kazi nzuri sana kwa moyo, na wanatupeleka kule ambako sisi tunatarajia kufikia katika maisha yetu.
Jina naitwa Matilda Agustino Bwangwe, nipo kidato cha sita, kituo cha elimu Excellence. Nimejiandaa vizuri na mtihani wa taifa wa kidato cha sita 2024 vizuri. Tunashukuru walimu na wazazi kwa malezi waliotupa na mchango wao mkubwa katika kufanikisha masomo yetu ya kidato cha sita. Tunashukuru sana kwani wametusaidia katika kukamilisha masomo yetu. Ninashauri watakao kuja Excellence wajitahidi kupambana katika kusoma, kwani Excellence inatoa wanafunzi bora.
Walimu wetu wametulea, maana yake kuna wachungaji wanatuombea kila siku, na pia tunaamini katika Mungu kwamba Mungu yeye anatenda pale ambapo wewe unatimiza wajibu wako wa kusoma kwa bidii ili hatima yake tuweze kufanikiwa katika mtihani wetu tutakaofanya. Pia mgeni rasmi ametuasa kuwa katika kutenda mema katika jamii tutakapotoka katika shule hii, tutakapotoka tufanye mema katika jamii tutakayoendea ili tuweze kudumisha amani katika Tanzania yetu na kujenga taifa bora baadaye.
Wewe mzazi ambaye unaisikia kwa siku ya leo utaona wasifu wa kituo hiki, lakini pia wewe ambaye unaangalia ni namna gani umpeleke wapi mwanao apate elimu bora, unamleta hapa kituo cha Excellence, kituo ambacho kinatoa elimu bora. Lakini ukiacha elimu, basi unatoa malezi kwa ujumla, malezi ambayo mwanafunzi yule akihitimu pale basi anakuwa yuko mwanafunzi bora. Mlete kwa ajili ya mtihani yake ya QT, mlete kwa ajili ya mitihani yake ya kidato cha 4, lakini zaidi pia mlete kwa ajili ya mitihani yake ya kidato cha 6.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Niliyekuletea matukio haya niite Mr. Come.